Moja nikiwa chuo, nimepanga hostel pale, kulikuwa na mbwa yuko pale kilema. Sasa mimi napenda sana kuomba, ndo maisha yangu. Kuna dada mmoja siku moja akaniita Albino, alikuwa anaita Albino. Albino, unaombaomba sana hapa wakati kuna mbwa yuko hapa kilema. Nikasema aha, nilikuwa nasubiria nipate sababu ya kumdhihirisha Mungu wangu. Muda umefika, nikatoka kwa mbwa, nikamtazama, wakiwa wananitazama kimya kimya, nikasema Baba, katika jina la Yesu usiniaibishe. Alafu nikaomba kwa sauti, Baba, simwombee huyu mbwa kwa sababu nampenda sana. Hapana, hapana, hapana. Huyu mbwa ni kilema, mguu wake mmoja ni mbovu. Kuna mtu mmoja amenichokoza hapa, amesema unaombaomba hapa wakati kuna mbwa ni kilema, hajajitaja yeye. Baba, katika jina la Yesu naomba huyu mbwa atembee. Nikaomba nikamaliza. Kidogo tu, usiombe sana ukiwa na watu ambao wana doubt. Usiombe sana, watakuwa na mashaka. Maombi mengi yanaashiria una imani wewe. Yesu alisemaje? Jitwike godoro lako uende. So oh Bwana, never. Ukiona mtu anaweza kuomba anavua koti, hana upako huyo, achana naye. Haleluya, haleluya. So karabasataya nikaara mela talavande rasolia. Nikamwambia Baba, katika jina la Yesu, kwa kuwa huyu mtu ametaja huyu mbwa na ndio walioko hapa, muonyeshe uwezo wako e Bwana. Nikamwacha pale mbele ya watu. Usiombe sana, ila ukiwa peke yako omba sana. Ombeni bila. Sasa nikarudi ndani nikafunga mlango wangu. Baba, katika jina la Yesu, tazama wa mataifa, usipomponya huyu mbwa ataniona mimi sikuabudu wewe katika roho na kweli, watakudhihaki e Bwana na watadhihaki na mimi. Eh Bwana, jionyeshe, jidhihirishe utukufu wako hawa watu. Nikalala. Asubuhi, hey, nasikia Albino, we mchawi, we mchawi. Albino amefanya nini tena huko nje? Haleluya. Nina wasiwasi kidogo kwa sababu sijajua nini kinaendelea. Niliposikia we mchawi nikajua ehe, kuna tukio huko nje. Nikatoka kwa ujasiri nikasema what? Anasema ah, kweli nyewe watu mna Mungu wenu. Mbwa anatembea. Mbwa anatembea. Ai, mbwa anatembea. Baada ya pale sikuisha kwa mbwa tu. Nikiwa barabarani nikiona mama ameshika magongo, naacha pikipiki yangu, naacha gari yangu, naenda. Mama, na kitu huku ndani kinaniambia nikusaidie. Kitu gani? Haya magongo nayapenda, siyapendi. Leta ya magongo mama. Baba, katika jina la Yesu, weka nguvu ndani ya miguu yake. Katika jina la Yesu. Anamwambia mama tembea. Mama anatembea. Akitembea anamwambia chagua, nikurudishie magongo yako ukaonyeshe jirani zako au tutupe. Anasema siyataki, tupa. Na tupa, anaondoka akiwa mzima. Haleluya. Unakuwaje na mashaka na Yesu wangu? Kama maneno yangu hayatoshi, matendo je hayaonekani? Unakuwaje na mashaka na Yesu wangu? Kama maneno yangu hayatoshi kukuconvince, matendo je? Siku moja mama mmoja amekosa kuzaa kwa muda mrefu, kama miaka 4 hivi. Akaniambia mtumishi, uzao sijapata kwa muda mrefu na nimeokoka na mimi na support sana kazi ya Mungu. Nikamwambia kosa la kwanza kusema na support kazi ya Mungu. Mungu hafanyi kwa sababu umesupport, never. Unaweza ukasupport na asifanye na bado ni Mungu vile vile. Haleluya. Nikamwambia wewe sema wewe ni mwana wa Mungu ndio. Wewe ni mtakatifu ndio. Mtoto ni haki yako. Mbona kahaba anapewa tu na Mungu huyu huyu na ni kahaba? Wewe wa Mungu si muhimu zaidi? Nikamwambia unatakaje? Akaniambia nataka mtoto. Nikamwambia hamna shida. Utakubali kufanya na kuambia? Akasema ndio nitakubali. Nikamwambia chukua nguo za mimba ya mwezi mmoja, vaa, funga. Akaniambia mume wangu akiniuliza, nikamwambia mwambie nabii amenituma. Fulusi ananijua, mwambie nabii amenituma. Mama akafunga nguo za mwezi mmoja. Kila akilala usiku, akienda kazini anatoa. Usiku sana anayemuona anafunga. Nikamwambia mwezi wa pili funga nguo zinazoashiria mwezi wa pili. Mwezi wa tatu akafunga. Mimi nikaacha kumfuatilia, niko busy na mambo yangu. Siku moja ananiambia, baba, hivi unajua ni mwezi wa tatu sana sasa sijaona mzunguko wangu. Nikamwambia nini? Anasema ndio. Nikamwambia nguo umeacha kuvaa, bado nafunga. Nikamwambia funga. Baadaye kilivyotokea akamwambia toa nguo, dalili imeonekana. Mama akapata mtoto wake. Huyu mama unamwambiaje Yesu hawezi kutenda? Hiki kitu hakitokee kwenye chuo kikuu cha Dar es Salaam, never. Hiki kitu hakitokee Oxford University, never. Hiki kitu kinatokea kwa Baba yetu mbinguni. Sema amen. Na bahati nzuri zaidi, Mungu hajasema watumishi peke yao wanaohubiri ndio wakufanya haya. No, amesema kila mwaminie karabasata. Kila mwaminie amepewa hiyo mamlaka, iko ndani yake. Cha ajabu sasa, wale ambao wanatakiwa kwenda kufanya miujiza huko nje wako busy, wakisikia Nabii Dennis amekuja watakuja kwa sababu tu ya miujiza. Nikiondoka na wenyewe hao hawapokeagi. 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 Naomba mniambie, aliyemwombea Hana apate mtoto ni nani? Yeye mwenyewe. Wakristo aliyetumezesha hii sumu kwamba mimi nina upako kukuzidi wewe ni nani? Nani amekumezesha kitu? Ukiona unatetemeka, mtu wa Mungu huyu, nani kakudanganya? Kipimo kile kile cha Yesu ndani yangu ndio hicho kipo ndani yako pia.
Kile kile, kile kile, kile kile. Tofauti ni majukumu tu. Mimi nimeaminiwa hapa mbele kwenye microphone, wewe kuna eneo lako, lakini volume ya uungu ndani yangu na wewe ni hivyo hivyo. Tofauti ni moja, mimi kuna gharama nalipa, wewe umelala. Na mimi naringa sana katika Bwana, na naringa na siachi kujivunia kuringa kwangu. Ukija kwangu unahitaji muujiza, nitakutia moyo, utaondoka, sikupi. Unampa mtu muujiza hampendi Yesu wako. Anaishi maisha ya dhambi. Wewe unafunga, unaomba, unajinyima vitu vingi, yeye anakula tu. Alafu eti baba naomba uniombee Mungu anitendee. Mimi hapana. Mimi hapana. Nenda kwa hawa ambao wanachukua hela. Mimi never, mimi never, never, never. Hapana. Nikikusaidia sana, nitakufundisha, nakwambia okay, unafungaga? Mara moja moja nakwambia ehe, mimi naona ni mwenye shida wewe, si ndio? Haya basi. Kila wiki siku zako hizi tatu, masaa 12 tu. Funga. Kaa, mwambie Mungu haja yako. Nikikuona miezi mitatu umezingatia, miezi mitatu umezingatia. Basi najua sasa imani imekuwa. Nikiweka mkono ni rahisi. Kuna mtu yuko hapa katikati yetu, leo amekula. Leo hivi amekula, lakini anategemea nabii amwekee mkono apokee. Naomba tu nikwambie usijisumbue, hutapokea. Mzee wangu ulinikaribisha chakula cha mchana, nisemaje? Kwanza breakfast nisemaje? Alafu cha ajabu eti kuna mtu yuko hapa, yeye anahitaji muujiza, alafu sio tu amekula, amebobea. Alafu naye baadaye tukisema wale wako tayari kutendewa, naye yumo anataka kutendewa, sio kwa Mungu wangu mimi, never. Biblia anasema wale wanitafutao kwa bidii. Bidii umekula. Huo ni aibu. Huo ni aibu. Huo ni aibu. Na unataka kutendewa. Kwanza unapataje ujasiri? Wewe ni binti miaka 24 bado mambo hayaeleweki, mchumba hakuna, huelewi ramani. Unakulaje? Unakulaje? Unakula, unazidi kula. Ni issue ni moja tu, Baba, katika jina la Yesu. Hili giza ambalo limenifunika na kusababisha wanaume asilione, naliondoa katika jina la Yesu. Alafu unaanza kuamini imekuwa. Ukiona wakaka wazuri wazuri unawasalimia, hi, how are you? Unajipitisha. Sema amen. Biblia inaeleza kwamba Musa alipokaa na Mungu muda mrefu, wakati anashuka, uso wake ulikuwa umejaa nini? Utukufu wa Mungu, alikuwa hawezi kuonekana, si ndio? So inawezekana kufunga kwako tayari utukufu umejaa. Wanaume wakikuona wanaogopa, wasemeshe, waambie hey brother, how are you? Na unafanya hivi aone kabisa hamna kidogo, hamna pete, sio ati how are you? How are you? Sema amen. Sema amen.